Naitwa Herbert Bilia, ni mchumi wa manispaa ya Ilemela. Naomba nichukue nafasi hii kuweza kujulisha umma kuwa leo tumeweza kupitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa maana bajeti ya manispaa yetu ya Ilemela kwa mwaka wa fedha 25/26 yenye jumla ya shilingi bilioni 84.3, ambao katika bajeti hii tunatarajia mapato yetu ya ndani yawe bilioni 15.0 na miradi ya maendeleo kwa maana ruzuku bilioni 9, mishahara bilioni 25.2, matumizi ya kawaida kwa maana ya uendeshaji OC bilioni 4.3. Bajeti hii inaenda kuongezeka kwa asilimia 9, ambao sehemu kubwa sana ni hiyo mapato ya ndani, lakini mishahara tunatarajia kuwa na ajira mpya, lakini promotion na baadhi ya teuzi za kuwa idara. Kwa kifupi sana niseme tu mambo makubwa ambayo tunatarajia kukamilisha kwenye bajeti hii, mwongozo na maelekezo ya serikali kupitia mwongozo wa bajeti uliotolewa na Wizara ya Fedha ukurasa wa 32 eneo la 3 kwenye maelekezo mahususi kwa mamlaka za serikali za mitaa ni kwamba tuhakikishe tunakamilisha miradi yote viporo. Mtakumbuka wananchi wamekuwa wanachangia miradi yetu, wanajenga mpaka usawa linta, na utaona sasa bajeti hii inaenda kukamilisha miradi viporo zaidi ya miradi 150. Sekta tu elimu msingi tunaenda kukamilisha miradi viporo zaidi ya 66. Elimu sekondari miradi viporo zaidi ya 63. Sekta ya utawala miradi ya viporo zaidi ya 17 na sekta nyingine kama ile afya na maeneo mengine. Lakini tukumbuke kwamba manispaa yetu ya Ilemela zaidi ya 76% ni eneo la maji na eneo baki ndio nchi kavu. Tunafanya nini kuwekeza kwenye eneo hilo? Bajeti hii inaenda kuboresha miaro yetu ili chanzo hiki cha kwa maana mazao ya uvuvi na mapato yanayotokana na rasilimali ya maji iweze kuwa endelevu. Tuna miaro mikubwa, tuna mwalo wa Kirumba, lakini kuna Odi Gombe na New Gombe. Hii ni miaro mikubwa ambayo inaweza inatuingizia fedha za kutosha. Lakini nishukuru kwa sababu pia kujulisha umma kuwa tuna mradi unaitwa programu inaitwa Green and Smart City. Hii ni programu ambayo inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya na yenyewe wameelekeza nguvu katika maeneo hayo. Tunatarajia saizi wapo kwenye kitu kinaitwa feasibility study, upembuzi yakinifu, ili baadaye miradi iwe na ni ya kimataifa kabisa. Tunatarajia ndani ya miaka miwili inayokuja wananchi wataona sasa ujenzi unakuwa wa kiwango cha kimataifa katika maeneo haya. Lakini wakati tunasubiri ile miradi mikubwa, hizo programu kubwa, sisi kupitia mapato yetu ya ndani tumeelekeza kabisa maeneo haya tuendelee kuyaboresha, ili mapato yetu ya ndani yawe endelevu na tuweze kuweza kugharamia hii miradi ambayo utaona mingi tumepongezwa kwamba tunaenda sasa kuhamisha miradi ambayo imekuwa ni kero kwa miaka mingi. Ziwani pia tunatarajia kununua boti kwa ajili ya doria. Tunaamini si kila mtu anapenda kulipa kodi. Wapo wengine ambao wanakuwa wanatorosha kodi. Kuna vitu vinaitwa tax evasion na tax avoidance. Mwingine anakwepa kodi tu kwa sababu hataki kulipa kodi. Kwa hiyo tunakuwa na doria ili kudhibiti maeneo hayo. Lakini niseme kwa kifupi pia katika msimu ambao tunaendelea nao, mkienda pale kata Ilemela, mapato yote ya ndani yametoa milioni 400. Hizi fedha zinaenda kujenga shule mpya kwa ukamilifu wake. Lakini hatujaishia hapo. Mtaona mapato yote ya ndani yamenunua vitendea kazi kwa eneo la barabara, tumenunua greda, tumenunua kijiko, tumenunua tipa, tipa ni mbili lakini kwa sasa imefika moja. Kwa hiyo utaona ni mapinduzi makubwa ambayo tunafanya kupitia mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo wananchi kodi wanazolipa zinaanza kujionyesha dhahiri kupitia miradi ya kijamii na miradi ya kiuchumi.
Naitwa Rosemary Onesimo Mayunga, ni diwani wa kata ya Pasiansi. Kuhusiana na bajeti ya leo, kwanza nimeipokea vizuri. Ni bajeti ya mfano. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tujapata bajeti ya namna ambayo imegusa maeneo yote na kata zote, idara, sekta zote. Imegusa elimu, imegusa afya, imegusa na jamii. Kwa kweli, kwa jinsi ambavyo tunapambana kukusanya mapato ya kutosha, tunaamini kwamba hii bajeti inakwenda kutekelezeka. Cha msingi ni kwamba sisi madiwani tuongeze jitihada za kukusanya mapato, kwa sababu kuna miradi mingine inatokana na mapato ya ndani. Ile miradi inayoletwa kutoka serikali kuu yenyewe haina shida sana. Hasa sisi huku tunapaswa kufanya kazi kwa bidii yote kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endapo hii bajeti itatekelezeka ipasavyo tulivyopanga, kwanza, kitu cha kwanza, wananchi watakuwa na imani na serikali yetu. Zaidi ya serikali, maana yake serikali inaundwa na Chama cha Mapinduzi. Bado wananchi watakuwa na imani sana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hali hiyo basi, kama wananchi watakuwa na imani kubwa ya ziada, tunaamini uchaguzi utakuwa mzuri.
Hautakuwa na vipingamizi wala rabsha yoyote, na sisi tutasimamia hilo, na tunajipanga sasa hivi kwenda kwenye mikutano ya hadhara kuwaambia, kuwaelimisha wananchi bajeti tumepitisha imelenga nini na itafanya nini, pamoja na yale ambayo ilishafanywa huko nyuma kwa kipindi cha miaka 10.
Majina yangu naitwa Winifrida Elia Gyunda, diwani viti maalum manispaa ya Ilemela. Bajeti tumeipokea vizuri, kwa sababu bajeti hii imelenga kila eneo, imelenga elimu, imelenga mabarabara, imelenga mazahanati. Kwa sisi kama madiwani wa manispaa hii tunashukuru sana mkurugenzi kwa kuwa na management kwa ujumla kwa kutuandalia bajeti nzuri ambayo tunaamini itaenda kutuondolea kero nyingi pamoja na miradi viporo, sababu kwa unavyojua mwaka huu ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kutimiliza, ilani ya miaka 4 iliyopita, na sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi tuko na miradi viporo mingi sana. Lakini sasa kwa kuzingatia hilo tumeona bajeti nzuri imeshiba, imesheheni, na tunaamini kwamba itaenda kutuondolea makero mengi sana huko mitaani. Na baada ya hapo hata tukiingia site sasa kwa ajili ya kuomba kura za Mheshimiwa Rais, kura za Mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, tuna uhakika tutaenda kufanya vizuri zaidi. Kero kubwa ni barabara. Kero kubwa ni barabara, lakini kama ulivyoona tumefanikiwa kupata vitendea kazi ambavyo si vya kodi, ni vya manispaa yenyewe. Lakini pia kulikuwa kuna miradi ya mashule baadhi kwenye kata, kwa hiyo vyote hivyo vinaenda kumalizika. Sisi tunashukuru sana kwa kweli.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.